Tofauti ya Misri, namna ambavyo mashabiki wake walivyo na namna ambavyo umeiona Tanzania upande wa mashabiki, tofauti yao iko vipi?
Eh. Ehe. Yaani kabisa utamaduni inatofautisha. Hiyo ni jambo la muhimu kabisa, culture, utamaduni inatofautisha jinsi ya kulindana na mechi, au sio? Kwa hivi unaona kwenye nani uwanjani, unaona watu wanashabiki kwa maneno maalum kwetu Misri, na huku wana nyimbo fulani, wana dance fulani, wanapiga nani dance fulani.
Uliruka kisingeli siku ile?
Bwana mimi foleni watu wengi sana, siwezi kusimama kule, lakini nimetazama kweli, ilikuwa nzuri.
Ulitazama? Safi sana. Mziki wa singeli kwanza unauelewa?
Eh?
Unauelewa mziki wa singeli?
Eh, eh.
Eh?
Sasa,
Kile Kigoma kuona watu ni Singeli Festival pale nje. Ni Siraji ambaye tuko naye.
Eh.
Huyu ni shabiki wa Tanzania kutoka Misri, lakini pia ni raia wa Misri.
Mm.
Kwa hiyo sio akasema huyu ni Mtanzania ambaye anaishi Misri.
Mm.
Hapana, huyu ni raia wa Misri ambaye anaipenda kweli kweli Tanzania. Na katika vitu ambavyo amevizungumza, amekuwa akiziongoza timu za taifa ya Tanzania pindi zinapokuwa Misri kwa vipindi tofauti tofauti. Amekuwa na Tanzania kwenye kambi yao, lakini pia alikuwa na Taifa Stars kwenye kambi wakati wako Misri, yeye akiwaongoza, jamani tunapita hapa, ukisikia wale ma TLO, bana tupite hapa, tuingie hapa, hiki ni hiki, hiki ni kile.
Mm.
Huyo mtu wa namna hiyo sasa ndio Serag.
Eh.
Kwa mara nyingi amekuwa na Tanzania, amekuwa na Tembo Warriors, amekuwa na Taifa Stars, na kama ambavyo unaona ni familia.
Eh.
Sasa jamani, familia.
Eh.
Familia. Kwa hiyo Serag ni familia.
Eh.
Sasa Serag, mimi nataka nifahamu kitu kingine ambacho pengine pia ni kwa faida ya Shabiki Sosho kwa sasa.
Mm. Niambie. Eh. Mm.
Hiki kipindi chetu huwa ni kipindi maalum kwa ajili ya wazalendo kuja kuzizungumzia timu zao.
Eh.
Kwa wanatoa maoni yao na sisi tunachukua yale maoni yao tunaruka nayo kwenye kipindi, na tuna mingine pia tunawafuata mtaani kule wanazungumza.
Ehe. Eh. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nataka nifahamu kitu ambacho ukiachana na utamaduni ambao umeuzungumza, kuna kitu ambacho unakiona kwamba hiki natamani Misri wangekifanya pia.
Eh. Kwa kweli Misri inajulikana sana na soka, Al Ahly, Zamalek, Pyramids kama unavyoona, na huku pia Tanzania inajulikana na Simba, Yanga na hiyo. Lakini mi nataka basi mashabiki wa huku kuachana na Yanga sasa na Simba sasa, sisi sote sasa tunashangilia timu moja, Taifa Stars.
Ndio. Timu moja.
Kwa hivi Misri nataka pia kuachana na hiyo, kama michuano la taifa tunafanya hivyo, unaona?
Ndio. Unataka kuniambia kwamba Misri huwa kuna hiyo kwamba Zamalek au Ahly.
Kama huku kweli mpinzani wa Al Ahly ni Zamalek, unaona.
Ndio,
Hata Pyramids ni timu mpya kama nani huku nani wamechukua bingwa
Pyramids. Pyramids lakini hawana watu wengi.
kwa sababu si mpya nakwambia sasa. Kwa hivi yani Misri na Tanzania wanafanana kwenye soka, watu wachangamfu, tunafanana katika jambo hilo.
Kwenye soka, yes.
Kwa hivi mimi nasikia raha huko yani kweli sana.
Unatamani kuondoka?
Mimi niko bado bwana, niko hapa.
Tanzania ukija hutakiwi kuondoka bwana.
Ni mara ya tatu hii kwangu.
Ni mara ya tatu.
Nimekuja mara mwaka jana na nimekaa miezi miwili, nimekuja yani nusu ya mwaka huu na ni mara hiyo ya tatu.
Ni kwa masuala ya soka pamoja na lugha ya Kiswahili.
Mimi najifunza Kiswahili tangu miaka 3 tu.
Miaka 3. Una kichwa kizuri.
Asante sana.
Una kichwa kizuri. Kama unanyosha hivi miaka 3, una kichwa kizuri sana.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.